Stars dhidi ya Morocco unaiona wapi? Tunatoboa?
Na kumradhi kwanza kabla Alex haja, kwa sababu nakumbuka swali lako lilikuwa kwenye msingi huo.
Ehe.
Nafasi ya Stars ni kupambana kwa upande wangu.
Kupambana.
Yes.
Alex, tupambane.
Yaani wasema huwezi kwenda peponi kama hujafa eh?
Yeah.
Sasa ili uweze kuwa bingwa ni lazima ukutane na timu kama hizi. Nilikuwa namwambia Yasini asubuhi kwenye picha kurasa mwanzo mwisho kwamba hii mechi ya Morocco na Stars ndio mechi ambayo inaenda kutuonesha ubora halisi wa timu tulionayo, kwamba tuna timu ya aina gani. Ukitazama Morocco wamefanya kidogo, kuna baadhi ya wachezaji wameingia pale ambao wanatoka kwenye timu za vijana. Sisi kwetu unajua ndio timu yetu namba 1. Kwa hiyo matokeo yote ambayo tunaenda kuyapata kwenye hii mechi yatatufundisha yoyote tutakayoyapata. Tukifungwa maana yake anatufundisha kwamba bado hatuna timu bora, tunatakiwa turudi kwenye misingi ya namna gani ya kujenga timu bora. Tukishinda hii mechi itatupa pia picha kwamba kumbe tuna uwezo wa kupambana na kuonesha na kufanya kitu cha maana. Maana yake kwa vyovyote vile mechi itatufundisha, lakini nafasi ya sisi kushinda hii mechi dhidi ya Morocco, mimi bado nitakuwa mtu wa mwisho kwamba tunaenda kucheza mechi nyepesi. Kuamini kwamba tunaenda kucheza mechi nyepesi. Mimi naamini kwamba tunaenda kucheza mechi ngumu sana, mechi ambayo tunahitaji kujitoa kwa namna yoyote. Yaani kila mchezaji walau apambane kwa zaidi ya 80% ya uwezo wake ili tuweze kupata matokeo ambayo ni mazuri. Yes, tuko nyumbani, tuna faida ya kuwa na mashabiki wengi, lakini mashabiki wetu sisi hata kama watajia 60,000 pale, bado mashabiki wetu sisi sio mashabiki ambao wanasaidia timu ishinde, ila wako pale kuangalia matukio fulani ili ndio washangilie.
Unaposema hivyo unamaanisha nini?
Kwamba mnaweza mkawa mko wengi uwanjani, lakini bado ule uwengi wenu usiwasaidie wachezaji kuwahamasisha kwenda kufanya vizuri, kwa sababu hawashangilii.
Yaani kwamba ile kushangilia muda wote hiyo hatunaga. Na ni kweli hatuna.
Hawashangilii, hatuna hiyo.
Tuna shida.
Tazama Kenya, kuna muda tuitolee mfano kiasi historia hata mataifa mengine tu, mfano tu Kenya kwenye mashindano haya. Kuna wakati unakuta mashabiki wameshikana mikono hivi wamegeukia, yani wameupa uwanja mgongo. Wao wametazama juu kwenye majukwaa, wanashangilia. Kwa sababu lengo lao la kwanza sio kutazama kinachofanyika. Lengo lao la kwanza ni kupiga makelele, mashabiki, wachezaji wao wasikie namna ambavyo mashabiki wao wanafanya ili wahamasike kufanya vizuri, ili ile furaha mashabiki walionayo waweze kumaliza nao dakika 90. Na mtu wa kusababisha wamalize nao dakika 90 ni wachezaji wanaocheza uwanjani. Kwa hiyo ile inawasaidia wachezaji kujituma zaidi uwanjani na kufanya vizuri ili mashabiki waendelee kuwa na furaha. Lakini sisi mashabiki wetu ni mashabiki ambao ikipigwa tunashangilia goli na matukio, kwamba kuna muda goli ikifungwa watu watashangilia.
Tunashangilia goli. Ehe. Akipiga chenga mbili tatu.
Akipiga mtu chenga mbili tatu, amempiga mtu kanzo, Dinado amemchoropoka mtu nini, watu watashangilia. Lakini sio watu ambao wanashangilia muda wote wa mchezo. Sasa ubaya wa uwanja wa mashabiki wetu, timu yetu ikiwa inashambuliwa sana au ikafungwa magoli ya mapema mapema, kila shabiki anageuka kuwa kocha, kila shabiki anakuwa mchambuzi. Hao hao wanaanza tena kutupa lawama pale pale.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo muingize mtu fulani, kila mtu anakuwa kocha, kila mtu anakuwa mchambuzi.
Si atoke yule amuingize huyo.
Kwa hiyo hiyo ndio shida ya mashabiki wetu, ni wajuaji sana na sio wahudhuriaji wazuri wa viwanjani. Kwa hiyo tunahitaji kwa wale ambao watafanikiwa kwenda uwanjani, wasiende pale kwa ajili ya kuanza kuchambua kinachofanyika, kwa ajili ya kuanza kuwa makocha, kuanza kufundisha Morocco cha kufanya. Wao watakiwa waende pale uwanjani wakacheze, wakashangilie, ili timu iweze kupata matokeo ambayo ni mazuri, kwa sababu ndio target yetu. Tushinde, twende hatua inayofuata. Hasa kwenye swala hasa la wachezaji kujituma, kuna level kwamba unaweza ukajituma sana lakini kumbe uwezo wako mdogo. Kwa hata kujituma kwako hauwezi kuwa kwa level ya juu. Kwa hiyo unaweza ukajituma sana lakini mwisho wa siku ukazidiwa bora na mpinzani. Sasa bora tuzidiwe bora na wapinzani kuliko tukose ile nguvu ya kupambana kwa sababu ya kukosa mashabiki uwanjani. Naamini kwamba Morocco hata kama watakuwa na mashabiki 100 tu, wana uwezo wa kuteka ile dimba la Benjamin Mkapa lile kwa mashabiki wao 100 na uwanja mzima ukawasikiliza.
Safari hii tusikubali.
Yeah.
Nakumbuka hapa alikuja timu gani kuja kucheza na Simba hapa? Kuna mashabiki kidogo tu. Nadhani kwa timu gani ile?
Sio nani vaccine.
Ano, ya Morocco. Nakumbuka timu nadhani ni Wydad Casablanca. Wydad Casablanca.
Sikumbuki michuano gani.
Walikuwa na kakundi tu kadogo kama mashabiki, kakundi kadogo tu. Lakini ghafla uwanja ule maflyers, uwanja wote umebadilika rangi.
Makelele kibao na nini mpaka ikaanza kama vurugu vurugu fulani hivi. Kwa hiyo wenzetu wanakuwa wachache lakini wanajua namna ya kushangilia. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kwenda kushangilia kweli kweli, lakini mechi ni ngumu sana. Ni mechi ambayo tunatakiwa kumuomba sana Mungu na ni mechi ambayo inabidi tuombee sana wachezaji wetu waamke vizuri hiyo siku, kwa sababu wakiamka vibaya kwa namna yoyote, tegemea kwenda kuruhusu mabao ambayo yanaweza kutushangaza sisi wenyewe. Ni timu yetu tunaipenda, lakini unaona mfano wa goli ambao tulifungwa na Madagascar, Yale ni miongoni mwa makosa ambayo huwa tunayafanyaga mara nyingi tukiwa tunashambuliwa sana. Sasa Morocco hawezi kuja kukaa nyuma ya mpira. Morocco atakuja kushambulia. Automatically lazima wachezaji wetu wajiandae vizuri kisaikolojia kuona namna gani ambavyo wanaenda kucheza dhidi ya Morocco, lakini ni mechi ngumu.